Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nipenda jioni ya leo nikufundishe namna ya kuweza kusevu majina au namba za simu nyingi katika jina moja. Kwa kawaida watu wengi wanaposevu majina katika simu, basi kama ikiwa ni mtu ana namba nyingi, basi ataandika labda Pilingu Tigo, Pilingu Voda, Pilingu Airtel, mfano kama hivyo. Kwa hiyo anakuwa na save karibu majina matatu manne kama hivyo. Unaona Pilingu Tigo, Pilingu Voda, Pilingu Zantel, Pilingu Halotel, Pilingu Airtel. Kwa hiyo unakuta usha save karibu vyumba vitano jina la mtu mmoja. Lakini kumbe unaweza ukaandika jina moja hilo hilo na ukasevu namba zote katika jina hilo hilo moja. Kwa hiyo fuatilia hii video mpaka mwisho, utaona namna gani unaweza kufanya kitu kama hicho. Unachofanya, unaingia pale katika sehemu ya kuandika jina. Hasa kwa watu wanaotumia smartphone wanakuwa na fursa nzuri zaidi, kwa sababu hii inakuwa na nafasi kubwa, nafasi kubwa sana. Hapo utaandika first name. First name utaandika hapo mathalan Rashid Omar. Last name Pilingu. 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 Haya, alafu chingine unaweza ukaweka sasa, kwa mfano huyu mtu labda ndio mmekutana tu mara moja, mlikutana chuo, mlikutana labda safarini, mmekutana kwenye semina. Kwa hiyo wewe utaandika kitu ambacho kitakufanya umkumbuke huyu, labda utaandika labda jina la ofisi yake ambayo mlikutana. Kwa mfano hapa unaandika Pilingu ili ukumbuke vizuri, unaandika jina la ofisi yake, unaandika pale Rukia, Rukia and Hijama, Rukia and Hijama Center, Rukia and Hijama Center. Alafu hapa chini utaandika sasa namba ya simu. Sasa namba ya simu utaandika ya kwanza labda ni ya Tigo 0713 49 49 45. Utaandika ya pili labda ni Airtel 0784 49 49 45. Labda ingine ni Halotel 0624 35 35 66 31. Umeona? Kwa hiyo hata kama ziko 10 utaandika tu hapo hiyo hiyo hiyo. Umeona? Namba ya 4, ya 5, unaona ya 6, hata kama uli mtu ana namba 20. Umeona hiyo nafasi zipo tu kwa jina lile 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 ambalo uliloliweka pale. Mfano kama hivyo, unaona? Haya, ukiachilia majina nini, namba za simu, pia unaweza kukuta email. Kama anayo email unaweka nafasi ya email pale iko, utaandika email pale pilingurashidi@gmail.com, utaandika pale. Kama kuna na email nyingine utaweka pale. Umeona bana? Halafu pengine ili umkumbuke vizuri, labda unaweza kusema huyu mtu labda tulikutana wapi, utaandika sehemu mliokutana, Bana, labda mlikutana wapi? Mbagala. Unajua huyu Pilingu anaishi Mbagala, unaandika pale Mbagala. Sawa Mbagala. Unaona address hiyo, Mbagala Dar es Salaam. Mbagala Dar es Salaam. Mbagala Dar es Salaam. Kwa hiyo itakusaidia hata wakati wa kutafuta. Kama ana website yake utaandika hapo pilingu dot www dot Pilingu.blogspot.com. Ona kama ipo nje unaweka pale. Alafu relationship, mahusiano, labda wewe na yule mnahusiana nini huyu? Mahusiano yenu ni nini? Pengine labda ni bosi wako, utaandika ni bosi, au labda pengine ni mwalimu. Na wewe na yeye unajuana naye vipi? Kwa mfano nataka muuza embe, wewe andika tu pale muuza mkaa, muuza mkaa. Umeona mahusiano wewe na yeye nini? Labda schoolmate, tulisoma wote labda shule secondary au chuo, labda chuo kikuu, mlikutana chuo kikuu ndo mkajuana huko. Umeona vizuri? Notice unasema huyu labda pengine wewe umepata namba yake, lakini hasa huyu labda ni shemeji yake bosi wako, labda shemeji yake bosi. Hii labda shemeji yangu au kwa mfano labda mumewe Dafatu, mfano tu. Sasa hii itakusaidia nini? Ukishafanya hivi hapa, kwanza faida ya kwanza, wewe huyu mtu ikitokea ushamsahau, kwamba huyu mtu ushamsahau, pamepita miaka sasa una shida naye, kwamba kuna siku moja nilisafiri mimi nikaenda Dar es Salaam nikakutana na mtu fulani, huyu mtu tulisoma wote chuo, jina lake ukumbuki, namba yake ukumbuki, yani ukumbuki chochote. Sasa lakini katika kusevu labda uliandika yule, labda yule bwana nilimkuta anauza mkaa yule. Kwa hiyo katika kusevu unatafuta sasa jina lake sahau, utaandika tu labda tufanye muuza mkaa, muuza mkaa, umeona, muuza mkaa, utaandika hivyo, au muuza embe, itakuja tu. Umekosea, utatafuta huyu mtu tulisoma wote chuo, utaandika tu chuo kikuu, unaitafuta pale chuo kikuu imekataa. Haya, huyu bwana unatafuta tena kwa njia nyingine, shemeji, unatafuta shemeji mpaka utakuja utakutana nayo tu, huyu shemeji huyu umeikosa. Unaona hii hapa imekubali sasa, hii hapa shemeji yangu mume Dafatu, hii hapa unaigusa. Ukifungua sasa ndo unakuta anaitwa Rashidi Omar Pilingu, ofisi yake ni Ruki and Hijama Center, namba zake hizi hapa tayari umeshampata, na unampata kwa namba zake zote, namba zake zote zote hizi hapa. Kwa hiyo ni njia rahisi kabisa katika kusave. Watu wengi anakutafuta, anapiga simu watu, nitumieni namba ya fulani. Hiyo namba akishatumiwa akitia kwenye simu yake, akipiga tu inatoa jina. Ni kwa sababu kwamba hujasave vizuri, hujatumia nafasi nzuri. Tena unaweza ukaweka na picha yake, ukaedit pale, ukaingia pale kwenye sehemu ya kuweka picha, ukachagua pale kwenye choose photo, ukaingia pale kwenye choose photo pale, ikakupeleka mpaka kwenye gallery kule. Sasa utatafuta picha zake, ukatafuta picha zake, unaingia sasa kwenye nini, kwenye gallery, unapata picha zake. Unaona hiyo hapo, unachukua bwana, unaweka ile pale, picha imeshakubali namna hiyo, unabonyeza save. Kwa hiyo huyu mtu utaona hata ikifunguka inafunguka kwa jina lake pale, umesave vizuri. Jamani, hizi simu tuzitumie vizuri. Kama simu huitumii vizuri, utahangaika wewe, utakuwa na daftari lenye namba za simu, na wakati simu yenyewe ina uwezo wa kubeba majina karibu 3000 mpaka 10,000. Bwana, kwa hiyo namna nzuri kuliko kuandika Pilingu Tigo, Pilingu Airtel, Pilingu Voda, lakini una njia rahisi zaidi.
Basi nashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu Rashid Pilingu, nawatakia siku njema. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum.